Sikiza tu haka niite kausia, usia. Amina. Kukawa kuna tajiri mmoja bwenyenye anataka wafanyikazi waaminifu na wenye roho bora. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tajiri huyu akawa hajui atawapata vipi watu hawa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akatangaza katika vyombo vya habari ama mabango, nahitaji wafanyikazi wazuri. Amina. Sifa zikaenea katika ile nchi. Haleluya. Baadaye yule tajiri siku ilipofika alisema, wacha mimi mwenyewe nitaenda simama kando ya ofisi yangu niangalie wale waaminifu. Amina. Akachukua mita 1, yani milioni 1, akaiweka mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mita hii moja aliyoweka mfukoni alikuwa ameigawanya 250,000, 250,000 mara ngapi? 4. Sasa akasimama pale nje. Sasa akajifanya haoni, amesimama pale tu nje haoni, ameweka 250,000 kwa sahani, halafu haoni, anajifanya anaomba. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sasa wafanyikazi wamebeba mafaili zao, wanaenda inaitwa interview. Wanaenda kwa mtihani wakatafute ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakaenda wamevaa, wengine wamevaa nadhifu, wengine Bwana Yesu asifiwe. Akapita wa kwanza, alipoona yule mtu haoni na pesa iko pale, akasema akachukua ile akaweka kwa mfuko, akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa interview, ameingiza 250,000. Bwana Yesu asifiwe. Wa pili pia akachukua nyingine, yule bosi akaweka. Wa pili akapita. Alipopita akaona yule ni ombaomba, kuna pesa pale, akachukua kamia akabwaga, akaongezea. Bwana Yesu asifiwe. Huyo naye akaenda. Haleluya. Watatu akapita. Akarudisha ile 250,000. Alipopita hivi akaona akanyakura akaficha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ile mita moja ikaisha. Haleluya. Alipofika pale kwa ofisi sasa, interview inafanyika, wanaambiwa ingieni sasa, mkurugenzi mwenye kampuni yuko ndani. Haleluya. Unaonekana waizi pale wamekaa, wako na zile 200,000. Wewe ni mwaminifu kwa Bwana? Wewe ni mwaminifu kwa Bwana? Pigia Yesu Kristo makofi. Tusimame tumkaribishe mchungaji. Unajua tunamalizia hivyo hivyo. Tunataka waaminifu kwa Bwana. Hicho ulicho nacho kidogo. Hicho ulicho nacho kidogo hicho, ukimtolea Bwana utaona mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana halidanganyi, linasema hata ina haja kuomba maneno mengi, ukitoa tu nyamaza. Anamkemea mwenyewe yule mlaji, yule mharibifu anamkemea.